Msikilizaji wa Jambo FM Radio na mtazamaji wa Jambo Digital, mbele yako tuko na moja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kusema kwamba ni mwanachama mpya kwa sababu huyu tayari ashakuwa mkongwe, ameshakomaa sasa hivi. Na huu ni mkutano wa kwanza mheshimiwa, eh?
Ndio, ni kwa kwanza.
Wa kwanza.
Yeah.
Mchungaji Peter Msigwa, maarufu sana huko mitandaoni lakini pia kwenye siasa za Tanzania. Mchungaji, wewe huu ni mkutano wako wa kwanza kabisa mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na umetoka CHADEMA au umetoka upinzani. Tofauti ya Chama cha Mapinduzi na kule ulikotoka CHADEMA ni ipi?
Kwanza ni mkutano wangu wa kwanza, nimekuwa excited, mkutano uko well organized, kuna nidhamu ya hali ya juu. Umeandaliwa kwa viwango vya juu sana.
Ndio.
Ratiba imeenda vizuri. Ni jambo kubwa ambalo nadhani vyama vya upinzani vingi vinahitaji kujifunza kutoka kwa chama tawala.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahia jinsi ya uendeshaji, chama kinaungwa mkono, kina wageni wengi, lakini kikubwa zaidi nimeona ile nidhamu na namna uongozi unavyobadilishwa, wanavyochaguana. Watu wakiwa madarakani hawaoni kama uongozi ni mali yao, ni kubadilishana. Uongozi sio ni koti la kuwazima. Hiyo imeonekana kwa vitendo.
Hii kauli ya kwamba wanabadilishana uongozi sio mali yao, mbona kama unatuma ujumbe pahala?
Hapana, nimeona kama Kinana amejiuzuru, amekuja Wasira, anakabidhi vizuri, lakini ukiona huko nilikotoka kuna bwana mmoja anaitwa Nkurunziza, yeye anang'ang'ania tu kiti, hataki watu wengine wachukue. Kwa hiyo ni jambo jema la kujifunza katika maisha yetu Yeah.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha inabidi wao wajifunze kupitia utaratibu.
Kutoka wajifunze kutoka CCM.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilikuwa kuna muda fulani nimemsikia katibu mwenezi wa itikadi na mafunzo Mheshimiwa Makala akasema kwamba huu sasa ndio mkutano mkuu, wale wengine huwa wana mikusanyiko.
Mikusanyiko.
Wewe umetoka huko kwenye hivyo vinavyoitwa mikusanyiko. Hiyo kauli ina ukweli kiasi gani?
Ukilinganisha mkutano huu na wale kuna tofauti kubwa sana. Kama nilivyosema, hiki ni chama kikubwa, kina wafuasi wengi. CCM imesajili watu kidigitali milioni 12. CHADEMA ina watu 500,000 sasa hivi. Kwa hiyo hii ni heavy duty. Hizi kelele kelele lazima wajipange kulinganisha na hii, ndio maana mwenezi anasema ile ni mikusanyiko.
Okay.
Kwa hiyo naona kuna tofauti kubwa sana ya chama na uzuri mimi nimekaa pande zote mbili.
Ndio.
Nimekuwa upande ule na upande huu, kwa hiyo naiona hiyo tofauti kwa dhati kabisa. Yeah.
Mheshimiwa, wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipiga kelele sana kwamba tunaonewa na Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi uko Chama cha Mapinduzi, umepima huku na huku, ni kweli mlikuwa mnaonewa?
Nalikuwa kipofu na sasa naona.
Twende tumalize na hili moja. Natamani najua sasa hivi huwezi kuwa sana na nani na maamuzi, lakini natamani kupata maoni yako na mtazamo wako. Hapa kuna Mbowe, hapa kuna Tundu Lissu, hapa kuna Odero. Mbowe na Tundu Lissu wote marafiki zako. Wewe kwa mfano ungeamua kuwashauri chama cha CHADEMA, ungewashauri waende na nani?
Kwa faida ya taifa letu na kwa faida ya demokrasia Tanzania na kwa faida hata ya Chama cha Mapinduzi, ningeshauri waende na Tundu Lissu.
Ndio.
Mbowe amepoteza mvuto, jamii haimwamini. Kwa hiyo hawezi kusema jambo lolote ambalo litawafanya mawaziri wasisimuke, wafanye kazi vizuri.
Ndio.
Tundu Lissu atachangamsha serikali, atachangamsha Chama cha Mapinduzi tusilale. Kwa hiyo waende na Tundu Lissu akakijenge chama chao, itachukua labda miaka 5 10, lakini kwa sasa hivi chama kimeparanganyika, kuna virus mle. Kwa hiyo kumchagua Mbowe ni kuua demokrasia.
Okay.
Yeah.
Na juzi hapa nilimsikia Godbless Lema, mbunge wa zamani wa Arusha mjini, anasema waziwazi mbele ya vyombo vya habari kwamba Mheshimiwa Msigwa tulimuonea. Ulipokeaje hiyo kauli?
Ni kweli nilizungumza toka mwanzo kwamba kuna ukiukwaji wa, nilisema chama kimepoteza misingi, hakuna demokrasia, hakuna haki, na haya mambo yaliratibiwa na yeye mwenyewe Mbowe kujaribu kueliminate watu wote ambao wanajaribu kusimamia misingi ya haki.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru haya mambo mwanzoni watu hawakunielewa, lakini sasa wamenielewa. Yeah.
Juzi tu hapa umeingia Chama cha Mapinduzi, leo tayari wewe umeingia kama ndani ya mkutano mkuu wa kwanza kama mwalikwa.
Nimekuja kama mwalikwa.
Ndio.
Ndio, yeah.
Hapa karibuni tunaelekea kwenye uchaguzi, Mheshimiwa Msigwa, huko ndani ya Chama cha Mapinduzi vipi?
Ndio.
Bado una mpango wa kuendelea na zile harakati za kugombea?
Hiyo tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto. Ni mapema mno kusema.
Okay.
Asante sana.
Basi nakushukuru sana mchungaji. Asante.